Nikasikia tu mafuta imenimwagikia kwa macho, akawasha kiberiti akaniwasha.
Haya ndiyo yalikuwa matamshi ya mwisho ya Lucy Kanira, mwanamke aliyeteketezwa kinyama kwa kutumia petroli na mumewe kaunti ya Nakuru. Usiku wa kuamkia leo basi, madaktari wa hospitali ya rufaa ya Nakuru wakathibitisha kuwa Lucy ameaga dunia kutokana na majeraha ya moto. Jamaa na marafiki wakionekana kulemewa na uchungu wa kumpoteza mmoja wao kwa njia ya uhayawani.
Afungwe kabisa juu amefanya kitendo yenye hata sijawahi sema inaweza tufanyikia familia yetu. It's too painful cause saa hizi hata nasikia kama naweza mrukia pale juu natetemeka juu yake. Ametufanyia mambo yenye haiwezi katendewa familia ingine.
Aidha, mumewe Bernard Kariha ambaye ndiye mshukiwa mkuu alitiwa mbaroni na kushtakiwa kwa makosa ya kuua bila kukusudia.
Maxwell Otieno is a very...
Haya yanajiri huku mshukiwa mkuu Sarah Cohen katika mauaji ya Tob Cohen akirudishwa korokoroni hadi wiki ijayo ambapo mahakama kuu itaamua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Awali, upande wa mashtaka ulipinga kuachiliwa kwa Sarah wakisema ameonekana kuhitilafiana na mashahidi katika kesi.
And with the detail of testimony. She will completely intimidate, interfere with these witnesses, and may even harm them.
The number of injuries on that body, if you count them, they are amounting up to about 30. The person who committed this offense must be then a dangerous person or a bad person. That person then cannot be allowed in society, at least not now.
It is not a nice place to be. It's not a home. It's not a place that an innocent person should be. Why is she being punished before a trial?
Lenox Sengre, Runinga ya K24, Wikendi.